Mchezaji aliyevalia jezi nambari 5 wa timu ya Pwani Mchangani, Makame Abdallah, anapiga penalti ya kwanza kwa upande wa Pwani Mchangani. Makame Abdallah Kijeshi aliyevalia jezi nambari 5 amefanikiwa kuipatia penalti ya kwanza timu ya Pwani Mchangani. Penalti ya kwanza kwa upande wa timu ya Cash Money inakwenda kupigwa na mchezaji Suleimani Juma aliyevalia jezi nambari 6. Mchezaji Suleiman Juma wa timu ya Cash Money amepoteza penalti kwa upande wa Cash Money. Penalti ya pili kwa upande wa Pwani Mchangani inakwenda kupigwa na mchezaji Atif Amur Hamis aliyevalia jezi nambari 10. Atif Amur Hamisi aliyevalia jezi nambari 10 anayepatia penalti ya pili kwa timu ya Pwani Mchangani. Cash Money wanakwenda kupiga penalti ya pili. Penalti hiyo inakwenda kupigwa na mchezaji Jovin Makelele aliyevalia jezi nambari 7. Jovin Makelele anayepatia penalti ya kwanza timu ya Cash Money. Mchezaji wa timu ya Pwani Mchangani Ramadhan Haji maarufu Mbappe aliyevalia jezi nambari 11 anakwenda kupiga penalti ya tatu kwa Pwani Mchangani. Ramadhan Haji maarufu Mbappe anaipatia Pwani Mchangani penalti ya tatu. Mchezaji aliyevalia jezi nambari 9 Mohamed Isa anakwenda kupiga penalti ya tatu kwa upande wa Cash Money. Mohamed Isa aliyevalia jezi nambari 9 anapoteza penalti nyingine kwa upande wa Cash Money.
Pwani Mchangani wanakwenda kupiga penati ya nne. Pwani Mchangani! Pwani Mchangani! Kwa matokeo hayo ni kwamba timu ya Pwani Mchangani wanafanikiwa kuweza kushinda nafasi ya mshindi wa tatu michuano ya Yamle Yamle Cup mwaka 2022, ikiwa huu ni msimu wa nne.